Chuo cha ufundi cha WorldChangerVision kimefunguliwa na ndugu Godfrey Eliakim Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 26 mwezi wa 7 2024.
Na imesajiliwa chini ya wizara hiyo tangu tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2019 yenye usajili namba 001001. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, taasisi ya WorldChangerVision inajihusisha na miradi mikuu minne. Mradi wa kwanza ni mradi wa elimu, mradi wa pili ni mradi wa afya, mradi wa tatu ni mradi wa kuhudumia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na mradi wa nne ni mradi wa kutibu kwa kutumia mimea dawa. Jengo la madarasa, nyumba ya ibada, ukuta au uzio. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, taasisi hii imejikita zaidi kwenye hiyo miradi mikuu minne. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa namna pekee naishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji. Aidha, taasisi inaishukuru uongozi wa mkoa wa Mara na wilaya ya Serengeti kwa ujumla kwa kuwa msaada mkubwa katika kuunga juhudi za kukamilisha mradi huu.
Moja, tupate certificate of completion ya mradi huu wote, tupate certificates za malipo yote ya utekelezaji wa mradi huu ikiwa yamekamilika, wale malipo ambayo bado hayajakamilika. Namba tatu, tupate handover letter au handover report kutoka kwa mkandarasi ambaye alikuwa anatekeleza mradi huu. Lakini pia tupate gharama sasa zote ziainishwe kwa kila jengo. Kwa ukiambatisha certificate yake unaambatanisha na gharama kwa kila jengo ambalo limejengwa. 7 kutoka leo uzipate kikamilifu kabisa bila kupungua hata kimoja. Mwenge wa Uhuru. Katibu tawala atazindua.
Chuo cha ufundi cha WorldChangerVision kimefunguliwa na ndugu Godfrey Eliakim Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 26 mwezi wa 7 2024.
Majina, naitwa Esther Nicolaus Magige, ni mmoja kati ya wanafunzi wa hapa WorldChangerVision. Binafsi nitazungumzia swala zima la mila potofu. Kumekuwa na mila potofu sana hasa kwa jamii za kwetu za Kikurya. Watoto wa kike wengi wanaozeshwa wakimaliza darasa la 7, wengine wanafanyishwa kazi ambazo haziendani kabisa na umri wao. Kwa hiyo ningependa sana kuwasihi wazazi wawalete watoto wao katika chuo hiki, kwa sababu chuo hiki kinatoa si kwa wale tu wanaolipa ada, kinatoa pia misaada kwa wale ambao hawajiwezi. Wazazi ambao hawajiwezi kuwalipia wazazi wao wanaweza wakafika wakawasiliana na uongozi na wakapata misaada na watoto wakasoma vizuri kabisa bila shida yoyote, kwa sababu hiyo itawasaidia kuondokana na mimba za utotoni, itawasaidia kuondokana na ndoa za utotoni ambazo mwisho wa siku zinaweza zikapelekea madhara makubwa sana kwenye maisha yao kama watoto wa kike. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi wote, niwakaribishe WorldChangerVision. Ni chuo kizuri, kinatoa kozi nyingi tofauti tofauti za ufundi ambazo zinaweza zikamwezesha mtoto wa kike akapata fursa nyingi akiwa mtaani kuliko kumtegemea mzazi. Kwa sababu pia mwisho wa siku asipomtegemea mzazi wake, waweza kuta mzazi hajiwezi, ataishia kutegemea wanaume ambao mwisho wa siku anaweza akapelekea matatizo, magonjwa, kwa sababu hawezi kumtegemea mzazi, itabidi atafute msaada pengine, ataishia kwa wanaume na atakutana na mambo makubwa kama hayo, magonjwa, mimba za utotoni na
Tabitha Emmanuel, nimetokea mkoa wa Mara, wilaya Serengeti, kijiji cha Matare. Mimi niko hapa kwenye chuo cha ufundi cha WorldChangerVision. Tunajifunza vitu mbalimbali na pia tunajifunza kuhusu ufundi cherehani ambao utatusaidia kwa maisha yetu ya baadaye. Wito wangu ni kwamba watakapokuja kujifunza fani hii ya ufundi, yani ni bora wakaja kujifunza ufundi ambao utawasaidia maisha yao ya mbeleni. Kwa maana kwa sasa hivi wakikimbilia kuolewa au wakisema wakae nyumbani, hamna chochote wanachoingiza. Lakini wanapokuwa wanaendelea na ufundi, wanajiendeleza kimasomo, wanaongeza ujuzi, hata akija kuolewa unakuta na uwezo wa kujimudu maisha yake mwenyewe bila kumtegemea mwanaume.